Shida.
Ai.
Uko sawa.
So guys, we are back. So mkiweza kuangalia hapa hivi, Obina amefika hapa, Shadia kwa hapa, kila kitu kwa fiti. So guys, if you're here for the first time, kindly remember to subscribe. Obina, mambo vipi?
Yes. Mimi mzima, namshukuru Mungu.
Shika hiki kitu, shika hiki kitu bro, ongea. Shika hiki kitu.
Nitamshikia bro.
Eh, mshike.
Najua kwa nini sijatoa mikono kwa mfuko.
Mbona hujatoa by the way?
Na nina reason. Maana mara kwanza niliwaambia nikuja hapa, ya basi nimeongea na daktari wangu, ameniambia vile nafaa nifanye. Yeah.
So bro, nimeongea na sasa ukasema 24 hours. So your plan ni gani?
Nimempigia, maanake mimi nimeona tu. Nimeona tu nikuje niwachilie sasa hivi. Nimwambie.
Usha confirm vitu ndio hizi. Shadia amekwambia.
Amenionyesha na hiyo furaha yangu kabisa. Yeah.
So wewe unaonelea vipi? Sasa wewe your suggestion ni gani?
Suggestion yangu kama nitamrudia, nitarudia ambacho kile ambacho nimemwambia kwa simu. Jana nitajiita na Santos sijui. Nenda kueleza kitu moja na unielewe na unisikize vizuri sana. Mimi sio mtu wa kupiga makelele. Nashukuru Mungu mafans wananijua wengi sana. Siwezi piga kelele mimi. Mimi hata vile ulikuwa unanionyesha kiburi basi kukurejesha kiburi. Nilinyamaza maanake najua. Waelewa? Kama ushaje kile ambacho kinafanya mimi ni kutoka kwa hii shida maanake pia unatumiwa kama Richi. Wewe ndio nasema unatumiwa kama Richi. Na Richi nilimwachilia basi pia akabadilisha tabia zake. Pia wewe kuachilia basi ujifanye wewe ni kurutu wewe. Kile ambacho nitakufanya cha pili. Na hapa sijui, siwezi kuambia itakuwa nini, lakini maana yake huwa si reveal kile ambacho nafanya mtu kwa kamera. Mimi ni furaha yangu maanake nia ishaonekana na penye nia hujua kuna njia. Sasa kama washakurudia basi title deed yako, stakabadhi zako za shamba basi isharudishwa. Usharudishwa basi naona vitu zako pia sabufa yako ya basi mimi nashukuru Mungu.
Sabufa.
Maanake hata mimi niko wa mwisho kupata vitu zangu na nyinyi mko wa kwanza kuzipata, hiyo ni furaha yangu kabisa. Elewa? Ya wengi wetu tumeambiwa roho ya utu. Lakini ile maisha ambayo tunapitia ndio inafanya tunafanya tunakuwa watu wanatuona kama sisi ni wa roho mbaya. Elewa? Mimi sina roho mbaya kabisa. Na mimi nina roho ya utu. Ila kama si uniongelesha mbaya basi mimi siwezi kufanya kitu. Mbona sijafanyia Ramsi kitu yoyote? Mbona basi sijakufanyia kitu yoyote? Mbona sijafanyia basi Levyne kitu yoyote? Kwa nini hajanikosea? Unaona? Na mimi sifanyangi mtu madhara, sifanyangi mtu kitu ndio maana amenikosea mara ya kwanza, hapana. Mimi kukataza kadhaa. Kukataza mara kadhaa. Ikifika mara ya tatu ya basi, kaa utasikia basi shida yako. Unaona? Mimi kile kitu nitaambia huyu kijana anisikize vizuri sana. Angali mtoto, nenda ukatafute maisha nje. Maanake kuna wenzako wanang'ang'ana. Hii umri yako ungali mtoto sana. Nenda ukatafute maisha nje ukuwe na maisha mzuri. Kula jasho yako basi ni kitu cha maana kwa hii maisha. Elewa? Njia mwafaka ya kujitegemea na kujiundia maisha ni kuyatabiri na kujiendesha mwenyewe. So achana na hizi tabia ambazo unafanya. Natumai pia msichana mwenye yuko hapa ndani ananisikiza vizuri sana. Hii tabia magold digger najua nyinyi mkuanzisha. Ule ambaye alianzisha ni kigogo mwenyewe Sally. Ambapo najua mafans hawajui mahali alipo, wengine wao wanamuulizia, lakini mimi najua mahali yupo. Namficha hivyo lakini namfanyia hivyo ajifiche ile. Ndio maana vitu mingi zisionekane kwa kamera. Na najua mimi kile ambacho ninafanya. So kijana, vijana,
So kumaanisha hizi vitu viko hapa sisi aliamletea.
sio Sally amemletea. Sally amemtumanishia mtu.
Ni mtu amemtumanishia.
Na huyu ni huyu mtu, hizi vitu alikuwa ameshazichukua baadaye kwa Sally. Maanake pia yeye alikuwa anajifanya pia kwa kiongozi kivyake. Elewa. Mimi kile ambacho nitakwambia, fuata nini vile Richi alifanya. Ukifuata mama kile ambacho Richi anakuambia basi utakuwa safe.
Tuko mzima kabisa, mimi sitakuwa na shida na wewe. Mradi tu tuambie kile ambacho kinagubaka na kile ambacho kinaendelea. Mradi tu tuambie haya basi gari ya huyu kijana yuko wapi? Pesa za yule mama zitatokaje? Maanake wewe ukishapata hizo vitu basi mimi utanipatia documents zangu na detail documents zangu za apartments pia nahitaji. Na kama utajifanya basi mkono nataka kwepa, mimi sina shida, lakini akikupata basi usikuje uanze kulaumu. Maanake ambaye atakayokupata ni ngumu sana. Itakuwa rahisi vile unafikiria, na hiyo itakayokupata mimi sina uwezo wa kutoanisha. Na daktari wangu hawezi kuja on set. Sasa nakwambia ujue. Yatakayokupata mimi sitakuwa na uwezo wa kutoanisha mpaka ule daktari basi akuwe hapo. Na yeye akakataa izionekana kwa set. So mimi sina shida. Mimi nitawachilia, najua kwa nini nimeweka hizi mikono kwa mfuko. Maanake kuna huwezi jua. Niliwaambia nikiingia hapa basi kama siko makini kabisa watajitoanisha. Lakini najua kile ambacho mimi nafanya. Hata ukiangalia seti ya kwanza basi nimekuwa tu na mifuko. Mikono kwa mfuko tu kabisa.
So Santos, jini King, sijui Santos, umesikia chenye umeambiwa hapo?
Nimesikia.
Hmm?
Nimesikia.
So umeona Obina si mtu wa kuchezea, si ndio?
Ndio.
So Obina,
Yes.
mimi nashukuru kwa kuweza kufika.
So
Na wewe uamuzi wako ni upi? After umeona hizi vitu, umeamua vipi?
haya, ile uamuzi mimi nimeamua. Nitawatoanisha sasa hivi maana nishaongea na daktari wangu.
Ulikuwa umesema masaa 24 ama umeamua vipi?
Alafu nimeona tu niwatoe sasa hivi.
But mimi nilikuwa naona msiwatoe.
Shadi, una suggest vipi?
Watoe vitu zingine.
Watu wa vitu zote.
Sasa wacha nikuulize kitu cha kwanza. Hapa wenyewe wamesema wanataka kuwa direct kwenye vitu vilivyo. Wachukua dio. Hakuna mtu mwingine anajua. Watafika wakiwa hii situation wako.
Najua Levyne hawa watu tumewazoea bana.
Okay, kile kingine ambacho nitasema
So iko hivi. Iko hivi, Obina amemwambia muamini, si ndio?
Sawa. Sasa
Obina amesema kwamba akijaribu kuenda against that ataongeza adhabu, si ndio?
na mimi narudia, ile adhabu nitakupa mimi sina uwezo wa kuitoa. Narudia, ile adhabu mimi nitampa, basi sina uwezo wa kukuondoa hapo.
So nikuulize Obina.
Na ile adhabu nitakupa uwezo wa kuiondoa ni pengine mwenye aliunda kwa karibu na wewe.
So acha niwaambie kitu moja. Unajua this is a decision. Mi uamuzi wangu ni like, mimi si uamuzi, like suggestion. Unajua my suggestion inaweza kuwa mbaya, watu wengine wanaweza ni vibaya nimefanya like hivi.
Yeah, watu wengine wanaweza
Mimi nasema because Richie alifanywa the same same thing. Mmoja haku change but Richie alichange. Si unaona sasa yako place ya Richie yako. Sasa poa. So mimi kitu naweza sema hawa wasee wamekosa zaidi, zaidi tena zaidi. Just try and give them a chance. Sawa, si mali ni yenu. Sawa, mimi ni logic nafanya, si ndio? Mimi ningesema tu, ningewapatia suggestion. Just try and give them a chance. Venye Obina amesema, pia Obina amenisuggestiwa, ameniita akaniambia like the best thing wacha watuanishe, lakini wakizidi atajua cha atafanya. So just try and give these guys a chance. Sawa?
Na mbona huyu mwanamke haongei?
ya, alafu kile haezi ongea. Haezi ongea.
Juu tumekuja hapa amenyamaza tuongee.
Kile ambacho nitaambia mafans wa LEVYNETV na wale mafans ambao mnanifuatilia, mimi nina sababu ambayo inafanya kuwatonisha hivi. Si ati wengine basi nimewasaliti, siwezi wasaliti kabisa, maanake mimi ndo najua kile ambacho nafanya. Pia mimi napewa uongozi na muongozo na daktari wangu. Narudia tena na narudia nikiangalia basi kamera. Santos anafaa asikilize vizuri sana.
Santos, unasikiliza?
Ile adhabu utapewa, if utakeuka vile ambavyo tumeelewana, kile ambacho utafanyiwa naongea tena. Haya basi mafansi, mimi sina uwezo wa kumtoanisha pale.
Alafu bro, ningependa nikuulize, kuna mfans uliza like Koni ako wapi na nani anaitwa vipi? Lupita ako wapi? Wako wapi?
Ya Koni na Lupita sasa hivi, vile nilisema Koni nataka nimtoe. Ya, manake wiki moja inakaribia kuisha.
Lakini wapo ndani.
Wapo.
Wewe nilikuwa nataka kujua sasa.
Ya, like,
Ama hao ndio umebeba huku kwa mfuko unataka kuonyesha oh, oh, dawa yao.
hapana hawa, hii ni dawa ya hawa.
So hawa sasa
Wait, mimi nataka kwanza kunini? Kuuliza swali. Okay guys, msishangae mbona mimi leo nimenyamaza zi. Sijanyamaza bana. Si unajua kwanza kitu cha kwanza hapa napewa shamba eka 3. So niko na kafuraha.
alafu sasa yeye anaenda kununua. Sema tuna
Anatubaia mbuzi leo.
Tunakula nyama tukitoka hapa.
Basi swali yangu sasa ilikuwa like yani kama na suggest kitu mimi hapa hivi. Obina.
Yes bro.
Unajua hapa hivi Levyne, acha tu niseme at least tujaribu kutumia ujanja pia. Si wao ni wajanja, eh? But mimi kwa na suggest, yani kama inawezekana ama uniambie kama maybe ilikuwa imepanga hivyo ama nini. Hata kama wanaachanishwa, eh? Ingekuwa better kama wangeachanishwa, na kwa kuwa dem yeye last time alikataa kuongea hata kama vile alikuwa amewekwa hiyo roskoko kwa kichwa, si ndio? Boy ndiye amekubali after morning shida zote zimetoka, ndio maana ametoa hiyo title deed na akatoa subwoofer hapa hivi, si ndio? So nilikuwa na ombi ama nilikuwa nasema kama ingewezekana hata wakitoanishwa dem roskoko isitoke.
Obina, what do you think about that?
Hicho ndio nilikuwa nafanya.
Hautatoa msichana hata baki tu naye.
Siwezi mtoa.
Okay. At least sasa hapo tutakuwa draw. Hapo utakuwa draw akitoa boy.
Hapo kwa sawa. So Shedi, unaona vipi?
Yes.
Unajua si mimi sitaki nikuamulie ama vipi? Wewe your last unaona ni vipi?
Hebu pindusha nione.
Mimi
Onyesha mafans.
nimekuwa nimeboeka na hii maisha tangu kitambo. Lakini wakati tulikutana huyu jamaa, naona kuna mwelekeo na kuna mahali tunaenda. Kama hii imetoka, natumai zingine zitatoka. Na kama ameamua atoanishe, mimi sitakataa. Juu yeye ndo anajua mahali anaendaga. Pengine akileta kiburi jamaa, amesikia yale ameambiwa.
Mimi nitarudia.
Kwa hivyo akimpata, asimlaumu, anajua tutapata kila kitu.
Nitarudia.
Itakuwa poa. Itakuwa poa boy aki nini? Akitoanishwa. Si eti imekuwa, si eti guys, si eti imekuwa kiurahisi hivyo mimi kukutaka. But sasa acha tu ifanyike hivyo juu amesikia nyama ambiwa. Unaona? Lakini juu yeye ndiye anajua, at least nimeona at least anaweza penya nini za Sali, si ndio? Hapa tukimwachanisha hiyo roskoko na isitoke kwa demu. Kumbuka huyu ni mtu wa huyu. Unaona? So anaweza akarudi chini at least akajaribu kwe. Na kama atakiuka pia kitu ambacho amekisema hapa hivi, si basi pia afanyiwe tena kitu kinafuata. Na hope bro we utakulala. Unasikia?
Nitarudia tena. Kile ambacho kitafanyika Santos, basi mimi sina uwezo wa kukitoa. Ila daktari wangu hawezi toa akiwa mbali.
So unafanya kitu yenye iko permanent.
Kile ambacho nitafanya ni maybe daktari wangu akue hapa hivi kutolee mwenyewe. Na hiyo itakuwa shida. Haiwezi onekana kwa set. Uelewa?
Elewa.
So hiyo ni shida yako. Basi kama wewe utajifanyia basi mwakili. Mimi sina shida maanake daktari ndiye amenipatia uamuzi. Yeye anajua kile ambacho atafanya. Sio mtu hivi hivi. Na kila mtu anamtambua vizuri. Na ushapitia kwa mikono yake basi umejua uchungu. Mimi najua mafans wanashtuka mbona naongea na huruma na hivi. Manake tarudia tena, mimi sina roho mbaya. Sina roho ya unyama mimi. Na roho ya utu. Yeah. Lakini kwa wale ambao wanakaidi na wananiona mimi mjinga basi that is now proper. Elewa. So kile ambacho mimi nitafanya ni kuachanisha alafu mimi niende.
Nashukuru.
Yeah.
Na
Unaona umebeba nini kwa mkono?
Lakini nitarudia.
Yeah.
nitatimiza pia ahadi zangu.
Kwani bro umekufa?
Unasema vipi?
Namwambia Obina nitashukuru na nitatimiza ahadi. Ndo kama haya tena yasinipate. Manake nilivyokuambia ni uchungu. Umeona tumekaa hivi ni siku ya pili.
So the moment is this. So guys, Obina ameamua kwamba atawatoanisha.
Yeah.
So acha watoanishe tena tujue vipi. So Obina, what's the process hapa hivi?
Yeah. Basi procedure yangu vile ambavyo nilivyowaambia, hata seti ya kwanza mikono yangu imekuwa kwa mfuko kila wakati. Mara manake hiyo ndio dawa yao.
Eti rudia.
Vile ambavyo nimewambia mwanzoni, mikono yangu imekuwa kwa mfuko kwa sets zote.
Side zote.
Yeah, side zote. Maanake hiyo ndio dawa yao.
Dawa yao ni kwa mifuko, kuingisha mikono kwa mfuko.
Nikitoa hivi basi wataachiliana, na nikiingia bila kuzitoa hizi mikono kwa mfuko wataachiliana, lakini nikizitoa hivi wataachiliana. Hivyo ndio mimi nitawaambia.
So kama ungekuja kama hujaziweka kwa mfuko wameachilia.
Wangekuwa washaachiliana. Maanake nimeambiwa hivyo na daktari. Yeah. Na si ati iko tu bure, maanake kuna kitu pia nimebeba mkononi.
Haya basi.
Ile ambayo itawasaidia wenyewe kujitoanisha. Yeah.
Sasa basi tujionee basi maneno.
Basi ni kitu rahisi. Sijui kama uko ready.
Sasa mimi kwanza nisimame bwana. Unajua wanaweza niangukia.
Maanake ni nduru. Unajua atapiga nduru hapa.
Wanaweza niangukia hapa.
Ni uchungu.
Ni chungu. Shida.
Ai.
Wako sawa, wako sawa. Mi kazi yangu ishamaliza.
Umeachana? Confirm. Ramsey the confirm.
Ngoja, Levyne. Aya, ngoja tuone.
Na mziangalie zishike kasusu kako.
Naona amejifunika huyu.
Huko nani bro kuna harufu?
Ameachana?
Machana.
Sawa, mi sina shida, nishamaliza kazi yangu.
Shamaliza.
Narudia kama nishamtoa tena. Kile ambacho kitakumba basi kama utakaidi vile umesema. Mimi sijui. Maanake mimi sitakuwa na uwezo wa kutoa.
Lupita, hebu angalia Lupita.
Leo naona maajabu.
Hebu fungua Lupita. Nataka kuona Lupita.
Sasa mimi ndio ni confirm. Unajua Branga anaogopa.
Ile inaitwa Sarah huyu.
Mfungue, tunataka kumuona.
Mimi naona maajabu.
Tunataka kumuona, mfungue. Mfungue. Lupita.
Bro.
Lupita.
Lakini nataka kuona hii kitu.
Lupita.
Hata wewe inanichapa.
Eh?
Wewe inanichapa.
Lupita. Eh?
Lakini usione. Usione hiyo kitu.
Umefunika hadi.
Ona venye amemwagikiwa mpaka huko na nini.
Na amebleed, Jesus.
Mimi sina shida.
Amebleed sana. Ay, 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 ay.
Mimi natumai kazi yangu ishaisha.
Shamaliza.
Naweza ondoka mimi.
Bro.
Bro, nataka kukuona usiende.
Eh? So bro, I think umesikia chenye umeambiwa, sawa? Eh?
Nimesikia.
Eh?
Nimesikia.
Na bro uko na unyama. Yaani unakula mtu kwa kichwa.
Hebu oneni. Oneni tu.
Wewe Shadi.
Achana tu.
Ona.
Bro, beba, bebeo light. Bebeo light, ufa nani atabeba?
Shadi mimi naenda.
Acha tuangalie.
Kuja kusaidia kubeba ufa. Kutoka hapa. Acha nibebe light tuende.
Mimi mchukulie huko bro.
So guys, tushamaliza hapa. Wait guys, before you leave, kindly go to my Facebook page. Niko 1.5K followers, 1500. So this is my Facebook page. So kindly go to Facebook, follow my page. Then I am also in TikTok. So follow my TikTok pia. Niko 40K, nifikisha 100K tafadhali tu. Kama mnawatch hapo 1000 plus, enda tu kwa Facebook yangu. Kisha nikiamka nipate niko 2K followers, nitashukuru. So this is my Facebook page. So ukitoka Facebook, ingia hapa in TikTok. This is my TikTok page. Go in TikTok, follow me. Nitakuwa na post huko and updates mnazipata. So guys, thank you so much. Go search LevyneTV everywhere kwa social media handles. Follow me, like the page, comment, follow. Thank you.